Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema la haula wala quwwata illa billahi dawaun min 99 da'in aisaruha alham. Mtume anasema neno hili, adhkari hii, la haula wala quwwata illa billahi, hii adhkari Mtume anasema dawaun, hii ni tiba na ni dawa, min 99 da'in, inatibu maradhi 99. La haula wala quwwata illa billahi dawaun min 99 da'in, hii ni dawa inatibu maradhi 99. Aisaruha, maradhi yaliyokuwa madogo yao kutibiwa na hii adhkari, basi Mtume asema alhamu, kuwa na dhiki ya maisha. Kuwa na dhiki ya maisha inatibiwa na la haula wala quwwata illa billah. Hii ukiisoma kila siku mara 300, kila siku mara 300, basi ham, basi dhiki ya maisha inaondoka kwa Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema la haula wala quwwata illa billah dawaun min 99 da'in. Adhkari hii la haula wala quwwata illa billah, hii ni dawa inatibu maradhi 99. Mtume akasema aisaruha, maradhi yaliyokuwa madogo yao kutibiwa na hili, alhamu, kuwa na dhiki ya maisha. Na sasa hii maisha yamekuwa magumu, vijana sisi tunahangaika, wazee wanahangaika, wanawake wanahangaika, wanaume wanahangaika katika kutafuta maisha. Sasa Mtume katupa dawa yake hii mara 300 kila siku ukisema hii, halafu ukamwomba Allah kufanyia wepesi katika maisha yako, basi maisha yako yote yatakuwa mazuri. La haula wala quwwata illa billah. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kusoma adhkari hii kila siku mara 300, maisha yako yatakuwa mazuri kabisa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika pati zinazokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.